Tuende.
NIT oye!
Oye.
Marubani oye! Maea hostess safi! Wamependeza hawajapendeza? Nilifurahi sana kupokewa na wahudumu wa ndege watarajiwa ambao wako nadhifu sana. Hongereni sana. Mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo Profesa Nyichomba, wajumbe wa baraza la uongozi ambao mko hapa, mkuu wa chuo Profesa Mganilwa, viongozi wa serikali na taasisi za umma mlioko hapa, wahadhiri, watumishi wa chuo cha usafirishaji, wanafunzi, ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Hamjambo kabisa? Au COVID ndio maana barakoa hamsikiki, maana sauti sisikii mie. Kwanza kabisa napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, na hasa katika kipindi hiki ambacho watu wamekuwa wakiishi kwa hofu na taharuki, lakini tunasema Mungu ni mwema. Tuko hapa, tuko salama, tuna afya njema, tunachapa kazi. Mungu ni mwema na ashukuriwe sana. Lakini pia nina furaha kubwa kukutana nanyi katika siku ya leo ambayo ni siku mahususi, tukiwa na hafla ya kukabidhi magari manne ambayo yamenunuliwa chini ya mradi wa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia wa kuleta mapinduzi kwenye elimu ya ufundi Afrika Mashariki, The East African Skills for Transformation and Regional Integration Project. Mradi huu unatekelezwa katika nchi za Afrika Mashariki ambayo inajumuisha Kenya, Tanzania na Ethiopia, na nchi yetu ilibahatika kupata dola za Kimarekani kupitia Benki ya Dunia ambao ni mkopo wa shilingi dola za Kimarekani milioni 75 ambazo kwa fedha za Tanzania ni takribani shilingi bilioni 175. Kwa hiyo mradi magari haya yanayotolewa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo sina budi kwanza kumshukuru waziri mwenzangu Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye ndiye amenialika kwenye hafla hii niweze kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhi magari. Namshukuru, yule ni mwenzangu na ni jirani yangu pia bungeni. Kwa hiyo mwaliko wake sina namna ambayo naweza nikasema sina nafasi. Lazima nitengeneze nafasi kwa ajili ya kiongozi mwenzangu ambaye tunafanya kazi kwa ushirikiano. Lakini pia napenda kupongeza uongozi wa chuo cha usafirishaji kwa kuendelea kubuni na kuratibu mafunzo mbalimbali yanayosaidia kutoa elimu katika nyanja ya logistics na usafirishaji ambayo ni muhimu katika kufikia malengo ya kufikia uchumi wa kati. Na tumeona jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano imewekeza katika swala zima la kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi, sekta ya usafirishaji inakuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wote ambao wanatoa mafunzo katika sekta ya usafirishaji kwa jitihada mbalimbali ambazo wanazifanya za kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa vitendo. Kwa hiyo Benki ya Dunia kama nilivyosema imetoa fedha hizi milioni 75 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania bilioni 175 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa kuleta mapinduzi katika elimu ya ufundi katika vyuo vinne ambacho ni pamoja na chuo cha usafirishaji ambapo wamepata fedha dola milioni 21 na 250,000. Lakini pia tuna taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam, kampasi ya Dar es Salaam na Mwanza, pamoja na chuo cha ufundi Arusha. Malengo ya mradi huu kwa ujumla wake ni kuvijengea vyuo hivyo uwezo ili viweze kutoa mafunzo na kuwatoa wanafunzi wenye sifa stahiki na ujuzi ambao utawezesha kujiajiri au kuajiriwa, lakini pia ambapo mradi huu pia unawezesha katika ujenzi wa miundombinu ili kuwezesha kutoa mafunzo kwa ufanisi na kwa viwango ambavyo vinastahili. Kwa hiyo kwa ujumla mradi huu fedha hizi ambazo ni bilioni 175 zitatumika katika kujenga miundombinu yakiwemo madarasa, karakana, mabweni na ofisi za wahadhiri pamoja na watumishi wengine. Lakini pia itatumika katika kununua na kusimika vifaa vya kisasa vya kufundishia. Na tumesikia hapa chuo cha ufundi, chuo cha usafirishaji kinaenda kununua ndege 3 za kufundishia. Hii haijawahi kutokea. Kama nilivyosema, msisitizo wa serikali ya awamu ya 5 ni kutoa mafunzo kwa vitendo. Sasa huwezi kuwa na rubani ambaye yeye anakuwa anaona ndege angani alafu akimaliza anasema anakuwa rubani. Lazima azoee kurusha ndege tangu anapokuwa kwenye chuo, na kama mkuu wa chuo alivyosema kuna taratibu. Akimaliza hapa kuna pia mafunzo ya kimataifa ambayo anaenda kupimwa kabla ya kupata leseni ya kwenda kuendesha ndege. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 imeamua kuboresha sekta ya usafirishaji, na tumeshuhudia miradi mikubwa ambayo imekuwa ikijengwa. Reli ya kisasa itahitaji wataalamu, na hiki ndio chuo chetu cha taifa cha usafirishaji. Kwa hiyo ni lazima tutoe mafunzo ya kuwawezesha, tuwe na wataalamu ambao wakati wa uendeshaji wataweza kuendelea kuitolea huduma ambazo zinastahili pamoja na matengenezo. Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 5 inaboresha usafiri wa anga. Tumeona ndege ambazo zimekuwa serikali yetu imenunua na ambazo zimekuwa zikiruka ndani na nje ya nchi yetu. Na wakati ndege hizi zinafika, tumeshuhudia pia marubani wazalendo ambao wameweza kurusha ndege zetu kutoka Marekani mpaka hapa Tanzania. Na kwa sababu ni mpango wa serikali kuendelea kununua ndege nyingi zaidi, hatuna budi sisi kama wizara ambayo ni jukumu letu kuangalia malengo ya serikali na kuelekeza mafunzo katika maeneo ambayo ni kipaumbele cha serikali. Na ndiyo maana katika mradi huu tuliona tulete fedha nyingi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kama alivyosema mkuu wa chuo, hatua hii katika watu ambao hawaangalii maslahi mapana walikuwa wanasema sasa waziri unapeleka hela wizara nyingine. Kasema mimi ni mtumishi wa serikali na serikali hii ni moja. Kwa hiyo tunapogawa rasilimali lazima tuangalie vipaumbele vya serikali. Kwa hiyo katika mafunzo tuliona kwamba sekta ya usafirishaji haijawezeshwa ipasavyo kuendana na kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya 5 imeifanya na uwekezaji mkubwa katika usafirishaji. Kwa hiyo tulipopata ufadhili huu tukaona basi tutumie hiyo fursa kuwekeza na kuhakikisha kwamba tunaihuisha ili iweze kuendana na msisitizo na uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya 5 inafanya. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba Wizara ya Elimu tuko kazini, hatulali. Tunaendelea kutafuta miradi, tunaendelea kuangalia sehemu ambazo ni kipaumbele kwa taifa, na niwahakikishie kwamba tukipata fedha mahali pengine, hii ni mojawapo ya taasisi muhimu. Tutahakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa katika taasisi hii yanaendana na viwango vya kitaifa na vya kimataifa, kwa sababu hili ni eneo muhimu sana. Lakini pia mradi huu unaenda kuimarisha uhusiano na viwanda ili kuwezesha dhana ya ufundishaji mafunzo viwandani. Na hii ukitembelea chuo cha ufundi cha Dar es Salaam kimewekeza sana, pamoja na chuo cha ufundi Arusha, lakini chuo cha ufundi cha Dar es Salaam, taasisi ya ufundi ya Dar es Salaam DIT imewekeza sana katika dhana ya ufundishaji mafunzo ya viwandani, kwa sababu kumekuwa na malalamiko na wadau kwamba vijana wetu mafunzo wanayoyapata hayaendani na mahitaji ya soko la ajira. Sasa saizi hatusubiri mpaka wamalize, tunaweka mahusiano na watu wa viwanda na watu wa sekta binafsi ili wanafunzi waweze kupata fursa ya kwenda kufanya mazoezi wakiwa bado wako vyuoni, ili kama kuna changamoto, kama kuna mapungufu, basi taasisi zetu ziweze kuyarekebisha kabla hawajamaliza. Lakini pia katika mradi huu tutahakikisha kwamba wahadhiri na wafanyakazi ambao ndio rasilimali muhimu katika kuhakikisha kwamba malengo ya serikali katika kutoa mafunzo na wahitimu ambao ni mahiri yanafikiwa, basi katika mradi huu pia tumeweka sehemu ya fedha ambazo zitaenda kuhakikisha kwamba tunawaendeleza wahadhiri wetu, ili tunaposema kwamba tunanunua vifaa vya kisasa, tunanunua vifaa vya kufundishia, ni lazima tujiridhishe kwamba na wahadhiri wetu pia wana mafunzo ya kutosha ili waweze kutoa mafunzo kwa ufanisi zaidi yanayoendana na soko la ajira katika Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla wake. Ndugu mwenyekiti wa baraza, napenda kuwapongeza Chuo cha Usafirishaji Tanzania cha Taifa Kwa kuweza kupata fedha ambazo umetengewa dola za Kimarekani milioni 21,250,000 ambazo zitakwenda kufanya vitu ambavyo nimeshavieleza kwa kifupi.